Wanaume wote 22, alama tatu ndizo zinatafutwa hapa. Mara 26 wanakutana timu hizi ya 26, lakini mechi ya 24 kwa Tusker mabadiliko ni mawili tu leo, ikiwa ameanza David Polepole nafasi yake Deogratias Ojok, huku Teddy Dok Onyango akichukua nafasi yake Fabiana Dikin Bates. Upande wa Posta Rangers, kocha Sami Omolo Pamzo, mfumo wa 4-3-3, badiliko ni moja tu leo, akimkosa kipa John Samuel Njao, akianza Kevin Ouru nafasi yake langoni, lakini kule juu yupo top scorer wa Posta Rangers Shami Mwinyi Kibwana akiwa na magoli 6, lakini mali ya taifa Crispin Otieno Rambo. Papo hapo Kelvin Maina anasema kuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana ndani ya uga wa Dandora, wapo nyumbani wana mvinyo wa Tusker ikiwa na uzi wao wa njano juu na bukta nyeusi, wakipiga dhidi ya wageni wao wa leo Posta Rangers ambao wamepiga nyeupe ile kuweza kupigania alama zote za leo. Nyuma ya bombo utakuwa nami Charles Onyango Mabululu nikienda sambamba na beki asiyeweza kupitika Ali Salim kwa dakika zote 90. Second ball ni yake Dinken Mwema, Oliver Maloba anaidokoa kwake Shami Mwinyi Kibwana, tayari alikuwa ameotea. Kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi wa pili, yupo makini kweli kweli, Selin Nyawira.
Alikuwa ameinyanyua, alizidi kwa uchache, lakini ilikuwa ni good call yake line 2 Celine Nyawira. Aliuona mkimbio wake Shami Mwinyi Kibwana wavuni chini ya jina lake.
David Polepole ameandaa pasi kule, anaingia uzuri Teddy! Teddy Dok Onyango ni kama makasi hivi, naweza kuwakata Posta Rangers. Anajutia Faustino Jambo Samaki, lakini tayari pasi maridadi David Polepole, wao assist bora kabisa, lakini ni fataki njuki moto ile imeweza kumshinda kudhibiti kipa Kevin Ouru. Alijaribu kupangua lakini wapi, ilikuwa nzito kweli kweli, ikamlemea Kevin Ouru. Goli lake la kwanza la msimu. Teddy Dok Onyango amekuzwa ndani ya timu ya vijana.
Atapewa muda wa kukomaa, huenda akafika,
Narudi tena David Polepole. Sio Simba mwenda pole huyu. Huyu ni David Polepole. Ameachilia fataki na guu lake la kushoto na kumjuaza tena Kevin Ouru ambaye alicontrol na kushoto, kushoto ile ile ya dhahabu, akayachilia kitu mpaka kambani. David Polepole amepata goli. Nani atakula? Ameikula David Polepole. Tusker magoli mawili, Posta Rangers 0. Ameachiwa Shami, anaikata George Kadu, bado upo kule juu, amekosa kipa, bado anao, watapata nafasi, ameupaisha Felix Oluoch Mboya.
lakini Felix Oluoch Mboya haukupaa mbali sana na lango lile. Mpigaji wake ulikuwa mzuri, lakini ncha chache tu
Kadi ya njano ya kwanza kimendea Bernard Ondiek
alikuwa ameupata mpira David Polepole, lakini tackle yake ilikuwa late, alichelewa Bernard Ondieki.
akifungwa mechi mbili. Amepoteza Bernard Ondiek, anaingia David Odoyo tena, jaza ndani huko, amekosa. David Odoyo Dadi amekuwa na sifa ya uchoyo kabisa,
Aliteleza Ondieki, angelipiga pass tena kwa Polepole, alikuwa katika angle ngumu sana kwa mguu wa kushoto. Alikuwa katika nafasi nzuri zaidi David Polepole, lakini naye Odoyo pia alitaka kuingia kwenye kikosi cha wachezaji wanaofunga na afunge msimu huu, hajafunga bado.
anawatesa walinzi wale, jaribu kupenyeza pasi bado naingiwa na kisunzi kule. David Odoyo Dadi kwa mara nyingine tena, upewe nini Dadi?
Alikuwa na muda wote Odoyo Dadi, aliwekeza zaidi kwenye nguvu pasi na kuwekeza kwenye akili kwa uchache. Aliari kuendea pawa wala sio technique. Mwisho wa siku mpira umepaa kabisa, nafasi ya wazi ambayo ingekuwa ameweka chuma cha tatu.
Kwa amesukuma na wakati huo mwamuzi wakati Kelvin Maina anasema dakika 45 hizo zimetosha kipindi cha kwanza. Ikiwa na magoli mawili kipindi cha kwanza, wana mvinyo wa Tusker. Walianza kwa matao ya juu kweli kweli. Alex Onchwari amezuia pamoja na mwenzake Charles Momanyi Saramu kuhakikisha kuwa lango lake lipo salama. Brian Opondo, Omondi Oyande ikiwa wanafuatilia mtanange huu baada ya kushinda mechi yao ya kwanza ile dhidi ya vijana wa City Stars. Karibu tena ndani ya kipindi cha pili, tupo ndani ya Dandora na tupo mubashara kabisa ndani ya Azam TV. Je, wataongeza idadi ya magoli Tusker au watafanya comeback ya kibabe vijana wa Posta Rangers? Tano nzuri, Felix Oluoch Mboya amenelewa pasi Oliver Maloba, mwamuzi yupo chini naye. Hey, Ian Simia ameondoka bado. Jaribu kuibiaibia tu. Kadi ya njano imetoka baada ya kupata onyo, amehesabiwa.
Akimforce kutumia mguu wake hafifu wa kulia, lakini pia kuugusa mpira.
Leto ndani kule, Felix Oluoch Mboya anasema ni hapa hapa, bado haijaisha mpaka ishe. Anafunga goli lake la tano la msimu. Amecheza kichwa uzuri Felix Oluoch Mboya baada ya kuandaliwa kona nzuri ile, unmarked peke yake ndani ya space, akaenda juu uzuri na kujaza kitu kambani na kuwapa goli la kwanza. Leo amesema ni tikitaka Friday tena. Teddy Dok Onyango na kataa Kevin Ouru. Jua linamtatiza lakini bado yupo vizuri. Shuti lake Teddy Dok Onyango
Alijitengezea mwenyewe akaipiga uzuri, good technique ya upigaji mpira Teddy Dok Onyango. Katu angeweza kushika kwa mara moja, lazima angeupunch tu Kevin Ouru,
kitoa kadi ya njano kwenda kwake Luke Namanda Wafula. Nguvu mpya kipindi cha pili huyo Luke Namanda. Limtega tu. Ameleta ndani tena. Makoso hapa. Felix Oluoch Mboya bado anatafuta goli.
labda hakikushika kichwa kama alivyotaka mwenyewe. Felix Oluoch Mboya alimtoa timing kidogo Alex Onchwari,
Musa ameipoteza kwenda kujibu sasa. David Polepole drive na mali uzuri, David Polepole, kazi nzuri ameifanya Kevin Ouru, fantastic save vile.
labda ilikuwa na kasi mno, Katu hakuweza kuishika moja kwa moja. Kevin Ouru akayari kupunch tu kuwazawadi kona Tusker FC.
99 ikiingia ya 100 bado ngoma inaendelea, na wakati huo huo dakika ya 100 Kelvin Maina anasema kuwa imetosha 90 na zile za ushei. Wamepata alama zote tatu, lakini Kevin Ouru aliweza kuokoa na kupangua kipindi cha pili baada ya kukubali magoli mawili kipindi cha kwanza. Felix Oluoch Mboya amefunga goli, huenda ikawa ni goli tu la kufutia machozi kwa upande wa Posta Rangers. Imemalizika kutoka uga wa Dandora, wanamvinyo wa Tusker magoli mawili, wananyaraka wa Posta goli moja. Nimekuwa na beki asiweza kupitika Ali Salim. Mimi ni Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.